Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tupo katika tuzo za vijana Tanzania Emerging Youth Awards, na hapa niko na moja ya waratibu katika kamati ya tuzo hizi. Atakwenda kujitambulisha na utamjua yeye ni nani. Madamu, habari?
Salama.
Kwanza umependeza sana,
Asante sana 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 sana.
na unaweza kujitambulisha kiufupi wewe ni nani?
Sawa. Kwa jina naitwa Silvia Mkomwa, ni mwanakamati wa tuzo za vijana chipukizi Tanzania ambazo leo zimeweza kutukutanisha hapa na zimeweza kunikutanisha mimi na wewe.
Ndio.
Yes.
Asante. Labda tuzo hizi kwa namna ambavyo nyinyi mmeziandaa zina lengo gani kwa vijana hapa Tanzania?
Sawa. Tuzo zetu kwanza zina lengo la kuonyesha vijana kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba jionyeshe tukuonyeshe. Wapo vijana wengi sana nchini Tanzania tofauti na Dar ambapo tumezoea, wanafanya mambo makubwa, wameshajianzia kwenye mambo mbalimbali yenye mchango mkubwa katika jamii yetu, mambo ya kimaendeleo, lakini probably watu wengi hatujapata nafasi ya kuwaona. Kwa hiyo kwa nafasi yetu kikubwa ni kuwaonyesha hawa vijana, lakini pia kuwaonyesha sio tu kuwaacha, lakini kuwafungulia milango kupitia kuwakutanisha na watu, lakini kupitia mafunzo mbalimbali ambapo yatawafanya wataboresha vile vitu ambavyo tayari wao wamekuwa wakizifanya. Kwa hiyo kingine tunachokifanya ni kuwafungulia milango vijana hawa.
Sawa sawa.
Yes.
Pengine kategori ambazo zipo katika tuzo hizi unaweza kuzitaja kuwa ni zipi?
Kategori ziko nyingi ambazo zinagusa maeneo mbalimbali ya kimaendeleo, lakini kwa uchache tuna kategori ya masuala ya uongozi, tuna kategori ya masuala ya sanaa, tuna kategori ya masuala ya michezo, tuna kategori ya masuala ya ujasiriamali, tuna kategori ya masuala ya uongozi wa kisiasa, lakini pia uongozi huku kwenye private sector tunaangalia kwenye ma NGO. Wapo vijana ambao wanafanya mambo makubwa sana. Lakini pia tuna category kwenye masuala ya elimu, lakini ni vijana gani ambao wanashiriki katika kutafuta vianzilishi ili waweze pia kufanya mambo makubwa, tunasema resource mobilization.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vipo vingi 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 ambavyo tutaenda kuviona siku ya leo.
Pengine sasa kutokana na kategori mbalimbali ambazo umezitaja, ni vigezo gani ambavyo labda mnavizingatia zaidi?
Sawa, kikubwa ni kuwa na umri ambao inakuruhusu wewe, yani wewe uwe ni kijana ndani ya umri ambao unaoendana na sera yetu.
Ndio.
Lakini pia uwe tayari umeanza kufanya kitu fulani kwenye sekta hizo ambazo nimeweza kuzitaja.
Sawa sawa.
Kwa kutoka hapo sasa kuna mchakato hadi kupata mshindi.
Okay, mmefanya mara ya kwanza na hii ni mara ya pili. Mmefanya awali mwaka 2021 pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwitikio ni upi kwa mwaka huu wa 2020 2022?
Sawa. Sawa, binafsi naona kwa mwaka huu mwitikio umekuwa mkubwa zaidi, na ndio maana pia tumeweza kuja kwenye ukumbi mkubwa zaidi. Kwanza ukumbi unaoheshimika. Kwa hiyo tumepata pia watu ambao tunashirikiana nao wengi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale ambao tumekuwa tukishirikiana nao na ambao wametuunga mkono katika safari yetu, lakini bado tunakaribisha kwa miaka mingine watu wengi zaidi watuunge mkono ili tuweze kusukuma kwa pamoja ili gurudumu, tuweze kuwasaidia vijana wengi zaidi na waweze kufika mbali.
Tunaona katika bango lenu pia kuna nembo ya serikali, pengine serikali ndiyo chachu kubwa ya tuzo hizi.
Okay, serikali tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana. Mmeona mwaka jana tulifanya nao, lakini mwaka huu pia wako nyuma yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumekuwa tukiupata, kwa sababu pia bila wao basi hata mambo yetu yasingeweza kwenda hadi kufikia siku ya leo. Kwa ni mzazi.
Ndio, unaweza kama afisa habari unadhani kwamba taarifa juu ya tuzo hizi zimesambaa nchi nzima kuwagusa vijana katika kategori ambazo umezitaja?
Naamini hivyo kwa sababu tukiangalia washiriki wengi ambao wameingia kwenye vinyang'anyiro wengi ni wa mikoani kuliko hata, na ndio maana tunasema tuzo za vijana chipukizi.
Ndio.
Na vijana chipukizi kwenye definition ya mtu wa kawaida utakuta wengi tuna define vijana chipukizi wako mikoani sana, lakini hata Dar wapo.
Sawa.
Lakini cha kushangaza mwitikio umekuwa ni mkubwa hasa kwa mikoani kuliko hata ambavyo kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi tunafurahi kuwaleta vijana wenzetu waweze pia kushiriki katika vitu ambavyo labda sisi ambao tuko hapa mjini tunaopata taarifa kirahisi tumekuwa tukipata taarifa kirahisi zaidi.
Ndio. Pengine labda ni changamoto gani ambazo labda zipo mpaka sasa na mmekumbana nazo katika uandaaji wa tuzo hizi?
Hakuna jambo zuri ambalo linakosa changamoto, lakini kikubwa kwetu sisi rasilimali. Unajua hakuna, kila mtu anatamani kufanya kitu kizuri na kikubwa, lakini bila rasilimali Huwezi kukifanikisha. Na ndio maana nasema bado tunakaribisha wadau kwa miaka mingine zaidi inayokuja waweze kutuunga mkono kwa wingi na kwa ukubwa zaidi ili tuweze kufanya mambo makubwa zaidi ambavyo tumeweza kuyafanya. Lakini pia tunajipongeza kwa sababu sio kitu rahisi, safari ni ndefu na tuko tayari kuendelea kuipambania kuweza kwenda, kwa sababu kila siku tunazidi kushikwa mikono na watu wengi zaidi na tunawakaribisha waendelee kutushika mkono.
Nakushukuru sana afisa habari wa kamati ya tuzo za vijana Tanzania kwa muda wako. Nakushukuru sana na tutaendelea kupata habari zaidi na vijana wenu ambao pia wanashiriki tuzo hizi. Tutazungumza nao tuone na wao wana mtazamo gani. Kikubwa anachozungumza afisa habari hapa ni changamoto ambazo zipo katika uendeshaji wa tuzo hizi, ikiwemo masuala ya ufadhili. Anatoa wito zaidi kwa wanaohusika na watu ambao wanawiwa kuwasapoti vijana kuchangia na kuisaidia TEYA, right?
Yes.
Ili TEYA hii iendelee kuwagusa vijana hapa nchini. Mtazamaji, tutaendelea kuwa hapa, tafadhali endelea kuwa na Madora TV.